Shalom, shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye utukufu mbinguni, jina lenye utukufu duniani, jina lenye utukufu hata kuzimu, palipo ngome za adui, palipo makazi ya shetani, katika malango ya kuzimu. Ninakusalimia kwa jina hilo la Yesu Kristo. Ninakukaribisha mtu wa Mungu, tupate kujifunza kile ambacho Mungu amependa tushirikishe alasiri ya leo. Karibu tupate kujifunza, mtu wa Mungu. Ninakushirikisha kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mtu wa Mungu, tuelewe kwamba wakati huu ni nyakati za mwisho. Tuelewe kwamba wakati huu ni nyakati za hatari, kwa sababu watu wengi wamemwacha Mungu na kufuata maisha yao, akili zao. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi kwamba kama walivyokataa kuwa na Mungu ndani yao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie siku njema ya leo, wapo watu wameacha kusudi la Mungu katika maisha yao. Wapo watu wameacha, hawataki kuwa na Mungu katika maisha yao. Wanamkiri katika vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu kabisa. Nao wameacha makusudi ya Mungu. Hao ni watu ambao hawataki wasemwe vibaya. Ndani ya makanisa zipo roho za watu ambazo hata wakiketi katika makanisa, wakinenwa jambo lolote lile, wanainua viburi, wanainua kila hali ya kujinua, wanajinua wao kwa wao, hawataki kusemwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, elewa kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kutengeneza maisha yako na Mungu, ni nyakati za kutengeneza njia zako zikapate kuwa sawasawa. Yamkini watu wana tabia chafu, yamkini watu wana roho chafu, yamkini watu wananeneana vibaya, lakini elewa kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Watu wanamtafuta Mungu. Ninashangaa sana kuona wanadamu wanaiacha njia ya kweli, wanafuata tamaa zao, wanafuata njia zao, wanafuata maeneo yao. Mtu anashindwa kutafuta uso wa Bwana, yuko tayari apoteze muda kwa ajili ya mambo yake, anashindwa kutafuta uso wa Mungu, anashindwa kutafuta njia za Bwana zinazomwelekeza katika mahali patakatifu. Ole wako mtu wa Mungu, unayeona mambo ya Mungu hayana maana katika maisha yako. Wakati waja, maana ni nyakati za hatari. Hizi ni siku za mwisho, hizi ni zama za mwisho. Ni afadhali ungechukua hatua ukautafuta uso wa Mungu, Baba akapata kukusaidia katika maisha yako. Maana ukitegemea akili zako hutoweza kufanikiwa, hutoweza kusonga mbele. Tunalitumaini jina la Bwana Yesu Kristo ambaye yuaja hivi karibuni, ambaye yuaja nyakati wowote, wakati wowote. Hebu mtu wa Mungu, ni afadhali ukaacha yote uyafanyayo ukamkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Kama hujamkabidhi, achana na dhambi, achana na uovu, achana na nguvu zote za giza zinazokuelekeza katika utumwa wa shetani, ukamkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Hakika ako tayari kukuokoa na kukuinua roho yako, maana anakupenda, maana anakujali. Ndiyo maana Kristo alikufa kwa ajili yako, kwa sababu ya huruma yake kukuthamini na kukutaka wewe uweze kuwa katika hali ya usalama. Maana Mungu hajamuumba mwanadamu aweze kuishi katika maisha ya machafu. Amemuumba mwanadamu aishi maisha ya utakatifu. Amemuumba mwanadamu aishi maisha yaliyo mepesi, mazuri ya raha, maisha yenye utakatifu, yenye utukufu wa Mungu, yenye kumpendeza Mungu, huku akiendelea kumtumikia Mungu katika maisha yake yote. Mtu wa Mungu, ni afadhali wachane na dhambi.
Ni afadhali wachane na uovu, ni afadhali wachane na makosa ya shetani, roho za kutumikia ibilisi. Unapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, unajipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu, unawachukia ndugu zako, unatengeneza bifu na watu wako wa karibu. Ni heri ukatambua kwamba neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mtu wa Mungu, usilipize visasi. Ya Warumi inasema usilipize visasi, ipisheni ghadhabu ya Mungu. Yamkini una maadui zako, yamkini una watu wanakusema vibaya, yamkini una watu wanakunenea uongo, yamkini una watu wanakusingizia. Mtu wa Mungu, hustahili kujipigania, sio wakati wako wa kujipigania mwenyewe. Lipo kusudi la Mungu katika maisha yako, lipo tumaini la Bwana katika maisha yako. Bwana anataka kutetee, Bwana anataka kupiganie. Laiti wana wa Israeli wangejipigania wao wenyewe, wasingeweza kutoka katika nchi ya Misri ya utumwa, kwa sababu Farao alikuwa amewakamata vya kutosha. Wasingeweza kufurukuta, wasingeweza kufanya vyovyote, ila kwa sababu yupo Mungu anayetupigania, ndiyo maana tunapata kusonga mbele kutoka katika jaribu hadi jaribu. Tunatoka katika vifungo vilivyotufunga, tunapata kuwa huru, tunapata kuwa sawasawa, tunapata kuona nguvu ya kumtumikia Mungu. Ni aheri mtu wa Mungu ukachana na maisha ya dhambi. Ni aheri mtu wa Mungu ukachana na maisha ya kujitegemea akili zako, maana akili zako hazitakufikisha popote pale, maana akili zako hazitakupeleka popote pale, maana akili zako hazitakusaidia. Mtu wa Mungu, elewa kwamba ni wakati wako kumtegemea Bwana katika maisha yako. Ni wakati wako kumtegemea Mungu katika njia zako. Ni wakati wako kumtegemea Mungu katika kazi zako. Ni wakati wako kumtegemea Mungu katika familia yako. Ni wakati wako kumtegemea Mungu katika ndoa ulionayo. Ni wakati wako kumtegemea Mungu katika masomo. Ni wakati wako kumtegemea Mungu katika kila jambo, upate kumuona katika maisha yako. Yawezekana ewe mtu wa Mungu umepita katika njia, umeshindwa, umekata tamaa. Lipo tumaini la Bwana kukusaidia katika maisha yako. Lipo tumaini la Bwana kukuinua katika njia zako. Lipo tumaini la Bwana kukuokoa. Lipo tumaini la Bwana kukuleta karibu. Hakika upate kumwona Mungu. Sio halali wewe kufuata njia zako. Sio halali kutenda dhambi na kuiacha kweli ya Mungu. Sio halali kutenda dhambi na kumwona Mungu afai katika maisha yako. Usikate tamaa wewe uliyeendelea kuvumilia katika utukufu wa Bwana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto, wapenzi, muimarike, msitikisike, mkazidi kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mwajua tabu yenu sio bure. E mtu wa Mungu, elewa wewe unayeifanya kazi ya Mungu, zidi kuifanya kazi ya Mungu, maana Bwana yu aja na ujira huu pamoja naye mikononi kumlipa kila mtu sawasawa na jinsi alivyotenda. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ni afadhali utende mema, Kristo ajapo anaporudi akukute ukiwa salama, akukute ukiwa katika hali nzuri, akukute ukiwa sawasawa, ili upate kushiriki na kufurahi pamoja na Kristo katika kiti chake cha enzi cha ufalme. Amini mtu wa Mungu umepokea, naamini mtu wa Mungu umeelewa. Ipo kusudi katika maisha yako ambalo Mungu anaenda kutengeneza kwa ajili ya roho yako, ambalo Mungu anaenda kutengeneza kwa ajili ya nafsi yako, ambalo Mungu anaenda kutengeneza katika maisha yako. Ni afadhali ukamgeukia Yesu Kristo. Kama uko tayari mtu wa Mungu, yawezekana katika haya niliyoyanena yamekugusa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa sababu umeniona kupitia mtumishi wako kwa siku njema ya leo. Ninanyenyekea, ninatubu, ninaacha uovu wote ambao adui alinitumikisha kwao. Baba yangu na Mungu wangu, naja kwako, naomba unisaidie, unitakase, uniuishe, unifanye kiumbe kipya kuanzia sasa. Kuanzia sasa nataka nikutumikie maisha yangu yote, sio kwa akili zangu, sio kwa roho yangu, sio kwa kila kitu, bali katika maisha yangu yote na yakabidhi kwako. Nikupende kwa moyo wangu wote, Kwa roho yangu yote na kwa akili zangu zote nikutumikie na kukutumaini Bwana, nisizitegemea akili zangu. Tangu sasa ninaomba unifute kwenye kitabu cha hukumu ya milele na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Natamani kushiriki pamoja nawe, natamani kufurahi pamoja nawe Bwana wa maisha yangu. Uniongoze katika njia inipasayo tangu sasa na siku zote, najikabidhi kwako nipate kuwa huru katika jina la Yesu. Hebu tulia hapo niombe. Kama umekubali kuongoza sala hii, nami naenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako. Tazama baba huyo, tazama mama huyo, tazama kijana huyo wa kike na wa kiume, tazama mtoto huyu wa kike na wa kiume, wote wamekiri mbele zako na kunena kwamba kuacha dhambi na kugeukia Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukasimame na kuwatetea katika maisha yao, ukawageukie Bwana, ukaache hasira yako, ukawageukie Bwana na kuwageuzia uso wako, wakapate kuyaona matunda yatokayo kwako na utukufu wako na huruma yako vikapate kuwafunika kuanzia sasa. Nyosha mkono wako Baba ukawafunike, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani ikatawale, ukazidi kuwasaidia na kuwaonekania katika mambo yote. Kila wautafutapo uso wako wakapate kukuona Mwokozi katika maisha yao. Asante kwa sababu unatupenda na unatujali katika yote, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini na kushukuru, sema amen. Mtu wa Mungu, ninakuombea uwe na siku njema Ijumaa ya leo. Baba akaende kuonekana katika maisha yako na akutetee na akusaidie upate kuiona amani ya Bwana kuanzia sasa. Amini kwamba Mungu amekusamehe. Ni wakati wako sasa kutenda yaliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu ili Bwana aweze kukusaidia katika maisha yako. Ninakuombea uwe na siku njema na Ijumaa njema katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki, nuru ya Bwana ikuangaze katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu akubariki. Amen.